Tena kwenye bomba chuma ikatekenywa tena, tunaitafuta maneno Afrika. Sasa tulikuja kushukia Malawi.
Tena Malawi.
Tulienda kushukia Malawi. Sasa hivi hatujashukia Mozambiki.
Mozambiki.
Tumeenda kushukia Malawi.
Mm.
Huu chuma imebidi ile tiketi yetu ikawa imeandikwa wapi? Malawi. Safari ya pili tunaenda kushukia Malawi. Mwamba akaja kutupokelea Malawi. Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Mm.
Mwamba akaja kutupokelea Malawi sasa. Akaja kutupokea pale Malawi. Fresh nini, tukaja tukagongewa pale boda, mteto ndo ule ule, yani ukifika pale wale askari wa pale, maafisa migration wa pale wanazichukua zile pasipoti zenu na kila kitu, wanazichukua wanazikusanya, wanaenda wanakugongea enter na muda wa kutoka na kuingia, exit na enter, si unajua ni kuingia na kutoka.
Eh. Mm. Mm.
Kwa wale abiria mnaoingia pale Malawi, tukaingia pale Malawi, Lilongwe, tukagongewa pale, tukaingia Lilongwe hivyo. Tulivyoingia sasa pale, mwamba wetu akaja kutuchukua pale, tukatoka zetu pale, tukawa tunatafuta tena maneno wapi? South Africa hiyo. Tupo kwenye gari kama kawaida. Sasa njiani sasa vyombo vinaanza kuuma.
Cheza.
Vyombo vinajiseti sasa huko noma mwanangu. Kila mmoja anaugulia hapa kwake, si unajua mimi na mwanangu, kila mmoja mabegi yetu safi, tumeingia fresh.
Mm. Na mabegi yenu safi mtoka nayo mzigo. Mm.
Begi letu na vitu 20, begi langu na vitu 20, begi la kicha wangu na vitu 20. Ikawa iko hivyo. Fresh mwanangu, fresh, kila mmoja anaugulia peke yake, vyombo vinauma balaa. Kazi yangu sasa, stoku yangu ilikuwa imebakia kidogo sana, kiasi kwamba tulipiga pale afu ikaenda ikakata, kwa sababu ile ndinga tulikuwa tunatoka pale tunaenda tunapitia Mozambiki, kutoka Malawi ikabidi tuingie Mozambiki, sehemu moja inaitwa Tete, Chimoio, afu tukaja kuingia Nampula, afu ndo tukaja kuingilia Lomaasha, Maputo, Lesotho, South Africa. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, hapa inabidi ukifika Nampula pale tushushe, inabidi tushuke mwanangu, tuingie Uswahilini kidogo, tutoke kwenye freeway huku tuingie hapa tauni yao pale Nampula tukatafute vyombo, maana bila vyombo pale si tukawa hatuishi bila vyombo, hatufanyi jambo tena bila vyombo, ikawa tena tushanogewa
Mm. Na vyombo.
bila na vyombo, ikawa yani tukiamka asubuhi ni wagonjwa mpaka tupandishe vyombo, tukiamka hatulali mpaka tutie vyombo.
Mm. Kwa hiyo mkapita sasa hapo.
Tukafika pale Nampula, tukaingia Uswahilini kwao pale Nampula, sehemu moja Bombero pale na sehemu moja inaitwa Berenezi. Katika kuulizia ulizia mwenyewe si unajua mkali Portugizi inapanda kama kawaida, nikaulizia ulizia bwana Bombero wapi, mara Hamad, nikamkamata mraibu mmoja, nikamuulizia kali hii mwenyewe, nikamwambia bwana twende, mimi nitakununulia hata tano wewe. Mwanangu tano, kaacha na roba lake nini, twende kwa mzungu wiki kwa mzungu. Mimi nikanunua vide vyote vile alivyokuwa navyo mzungu. Siku hiyo alishangaa. Na mzigo mwingine nao nikaita, nikamwambia huu unatosha.
Mtosha.
Wewe utaniamini vipi? Labda mzee nitakung'oa, utakuja kwenda jela, usiniambie kazi iko wapi. Wewe lete wewe uliokuwa nayo. Basi nikampiga mikwala hiyo laini, nikachukua kazi na nini pale nikanunua, tukawa tuna stock yetu nyingine, tukajua kabisa hii itatufikisha mpaka South Africa, huko tunaendelea na maisha yetu mengine. Sijui umenielewa vizuri? Ikawa njiani tena sisi ni watu wa kupemesa, sigara yetu iko kifuani hapa, mwendo ule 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 wa kushushia na kupandishia.
Nashushia.
Huko kazi ziko tumboni, vyombo ile vinataka kushuka, vyombo vikitaka kushuka vinarudi. Safari inaendelea. Mpaka tena kudrive tena nikawa sometime ile natamani kudrive ili mradi yani kuweka mwili bize bize kidogo, umetia gia, si unajua zile umekunja, si unajua yani kwa sababu kutoka ni long distance kutoka Lilongwe mpaka South Africa. Siku safari ya siku 3 hapo. Kutoka Lilongwe mpaka South Africa.
Kwa hiyo bado mzigo kwani sasa mkushusha.
Hasa mzigo serikali ya hapo Mozambiki hatuijui kwa sababu road block kila sehemu, afu tunasachiwa, gari inasachiwa.
Mm.
Ikawa tabu. Hatukuweza kushusha kwa muda ule pale kwa sababu serikali ya Mozambiki yenyewe tulikuwa hatuielewi. Sijui umenielewa vizuri? Yeah. Ikawa sasa tuweze kushusha ngoma pale, ikawa sisi tunaenda mwendo wa kuzungusha, hivyo ni kuzungusha hivyo, tunafika hoteli, tuna mpaka tunakuja kuikanyaga pale boda Lomaasha, tuko tepe tepe, yani tuko hoi, yani mimi nimelala kule nyuma kabisa, niko hoi, naomba Mungu tu nifike.
Ufike.
Naomba Mungu tu nifike.
Mzigo shakaa mpaka basi hapo.
Yaani mzigo ushakaa siku ya tatu hiyo, ndio tunaenda kufika Lomaasha pale bodi South Africa hii hapa Jobegi tunaiona ile pale ile. Mwamba kaniambia hapa tena mizani tukishaingia huku kwetu no sweat. Hapo yeye tunaweza tukashusha. Nikamwambia bwana mimi hapa mwanangu ninashusha. Mimi nikishusha afu nitatafuta nunua sehemu yote kwenye spare za magari, ukifika nunua. Simama nunua spare yote ya gari. Kweli mwanangu, yani namaliza kusema msemo ule tu. Kwani mimi mwenyewe niko jambo lote nikiliongea kwa sababu ni intelligence na niko off nakubalika na yani lolote nitakaoliongea dereva anasimamisha chuma na kweli tunalifanya. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu ukifika kwenye spare za magari nini shuka, nataka tununue tairi na tubeless. Sio umenielewa vizuri? Ya nini? Nikamwambia ndio iko hivyo twende. Mimi kwenda wewe kufika kwenye nikaingia gari kwenye garaji, kaingia chooni mzee, nikashusha ngoma. Nikashusha ngoma, kashusha kadhaa. Nikawa kidogo ile niko kwenye hali ya ubinadamu. Ikabidi nichane moja sasa pale. Vyombo vishatuishia stock yetu ile.
Mm.
Ile kufanya hivi pwani ishatuishia.
Mm.
Ikabidi nichane kwa moja. Niweke vyombo niisage vizuri niiweke sawa.
Kwa mzigo wote ukawa umeushusha sasa.
Mzigo nikawa naushusha hatua kwa hatua sasa.
Mm.
Kila naposikia yaje naenda namwambia wewe ingiza gari sheli hapo mwanangu. Punguza spidi, tafuta sheli yote ingia.
Na mwenzako ule naye anashusha naye.
Na mwenzangu naye hivyo hivyo yani. Ikawa mwendo ndio huo huo mwanangu wewe. Wewe yani ukijisikia vibaya tusema hata ikiwa polini, sheli ikiwa hamna hapa, shusha vyombo. Kweli sometime moja ikawa polini tupo, huko hamna sheli, huko hamna sheli.
Mm.
Naambia simamisha gari pembeni polini. Kweli anaisimamisha polini, anaenda nyuma ya poli kule, anadondosha vyombo tu, anadondosha vyombo. Unajua zile.
Mm.
Kadondosha vyombo, kadondosha vyombo. Tunavichukua vile vyombo, tunaviosha, tunachukua chupa maji, tunachukua chupa maji, tunaviosha vyombo. Vyombo tumeviosha, tumeviosha. Imefika sehemu kwenye sheli, engine garage hapo panaitwa hapo.
Mm.
Hapo engine garage huku kuna sheli na sheli ziko mbili.
Mm.
Pale ndo wanatumiaga watu kwenda kuhaiki.
Mm.
Wanangu masipa wenzangu, mkifika hapo engine garage tu ndo mnaenda kuhaiki, gari za kwenda Cape Town, za kwenda wapi Jobegi, za kwenda Debeni, za kwenda wapi wapi, hapo engine garage hapo. Basi tulipofika pale engine garage sasa, nimeona bwana tumefika pale engine garage, yule mwanangu pale kaenda kanunua tairi na tubeless. Tairi nyingi za kwa South Africa zinakuwepo hazina upepo ndani. Yaani inakuwepo ina rimu ya kawaida tu, afu yani haina mpira ule wa ndani, tube ndani.
Chubu haina chubu eh.
Haina tube yani.
Mm. Chubu eh.
Sasa mimi nikamwambia tubeless ni nunua tairi ya tubeless. Afu itoe upepo wote njoo nayo. Kweli akafanya hivyo hivyo akanunua namba ngapi? Nikamwambia nunua size 14. Umeona? Nikanunua tairi ambayo size ya gari yangu kule niliyoiachaga. Si unajua niliacha gari yangu kule kwa sababu ya safari. Nikamwambia nunua size 14. Akanunua size 14, akajua hii nitaitumia baadaye kwenye gari yangu. Kweli kanunua hivyo, tukatoa upepo wote, nikaanza kuipeki ile kazi sasa ambayo nimeshusha. Unaelewa zile? Nimeshusha. Alafu nikachukua super glue, kile kipande ambacho nilichana cha kutumbukizia kile.
Mm.
Nikaenda nikakirudishia tena vile vile. Alafu nikachukua kigozi cha kiatu, nikakata kigozi kama cha kiatu usawa huu, nikaja nikaziba pale. Nilivyoziba pale, nikamwambia tushuke pale tu tukaijaze upepo tairi yetu. Kwa hiyo tukashuka tukaenda tukaijaza upepo. Pale pale sheli pale. Tukaijaza upepo, ikajaa ile tairi ikawa kawaida kabisa, imejaa vizuri.
Imejaa vizuri.
Yaani huwezi kufikiria ndani kuna nini. Na wala hata ukifanya hivi usikii kitu chochote. Sijui umenielewa vizuri? Ile kazi yote tukawa tumeishusha, tumeitia kwenye tairi yote mpaka mwanangu ikafikia hatua, yani bado kama masaa matatu ndo tuingie pale Joburg town, huko si masaa matatu nyuma tushamaliza kazi. Tuko hoi yani. Ni mwendo wa kula tu kama wadudu ndani. Kila tukifika kwenye sheli mzee, tumeingia huku tumenunua mamikate, tumenunua mapiza, tumenunua manini, Huku tuko full shango tunasubiria donge nono letu tena tunapoenda tushamaliza kazi hapo. Tunasubiri donge nono. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Basi mwendo wa kula njiani na kula bata nini sherehe, si unajua zile.
Mm.
Tukawa tumetoka pale mzee, mpaka sheli tumemaliza, tumenunua vyakula, tunaenda mpaka kwa tajiri.
Mm.
Tajiri kufika tukamkabidhi yale mabegi.
Mm. Mm.
Pa. Yeye tajiri kumkabidhi yale mabegi akatuambia kazi mlizokuwa mmemeza ziko wapi?
Mm.
Tukamwambia kazi zote zipo, tunahitaji cash 15 iwe mezani, Na 15 ya bwana iwe mezani. Yaani mimi na yule tukawa tuko kitu kimoja, yani tukawa tena yani hatucheki, tuko serious. Bwana hapa hakuna nini wala story wala kesho wala sijui nini.
Tupe 30 zetu.
15 ya huyu, 15 yangu iwekwe mezani, sisi tunakupa kazi yako. Hapo hajui kazi tumeweka wapi. Na wewe dereva hatujamwambia kwamba kwenye YouTube place kuna kazi nimeipigilia. Kila mtu ajui, wao wanajua bado kazi tunazo.
Basi tuishie hapa kwamba kila mtu kazi tunazo.
Umenielewa vizuri?
Msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na kufuatilia na kuchoose pia na kucomment pia.
Ndio, na comment msahau ya.
Kwa leo tunaishia hapa, lakini bado tunazidi kuendelea na kumwaga moto. Bado tuko na ndugu yetu TYRESE ambaye mzee wa kumwaga moto hatari.
Hatari ya mzee baba.
Mambo ni bado hatujajua kama je atapata hizo pesa au atakosa.
Au vipi? Yeah.
Au itakuwaje hapo
Safari ya pili hiyo ndo tumerudi na mzigo mkubwa sana.
na mzigo mkubwa sana.
Huku nina mifuko kazi ya nimebeba vitu 20 kwenye begi na nimemeza viwili. Na kule tena nimemeza mwanangu na hivyo hivyo na vitu 20 na kameza vitu viwili. Umenielewa vizuri bwana? Yani tuna vitu 22 na 22 na vyombo ndio vishaingia. Kazi ngoma ya Peru hiyo, koka hiyo ndio imeingia hapo mzee baba.
Basi kwa leo tunaishia hapa. Pia usisahau kusubscribe na kuchoose na kucomment pia.
Tuko kwa tajiri hapo.
Kwa leo ndo mwisho wa kipindi chetu insha Allah.